Habari za wakati huu mwananchi, mambo vipi? Umemalizika mchezo wetu dhidi ya Augsburg. Yes, na hapa nataka kuzungumza na nahodha msaidizi Dickson Job Duke Abuya, miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha kiwango kikubwa siku ya leo. Nipate pia kusikia kutoka Augsburg, mwalimu mkuu wa Augsburg anazungumza nini kuhusu mchezo wetu wa siku ya leo. Haya yote utapata kupitia hapa Yanga TV. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni William Hezo Shemoka. Karibu sana sana sana. Mwamba huyu hapa. Duke, mambo vipi?
Poa sana.
Hongera kwa performance nzuri.
Asante sana, nashukuru sana.
Unaelezeaje mchezo leo?
Kwanza ilikuwa ngumu kidogo, but nashukuru Mungu tumeingia tukaingia kwa game, alafu ikakuwa nzuri. Pia tuna timu nzuri pia kulingana na vile tunacheza, pia ni rahisi kushikanisha na wachezaji wengine.
Umeonekana kuwa na performance nzuri siku ya leo. Mwalimu alikuambia nini before haja kuingiza uwanjani?
Kuna instructions zenye alinipatia, nadhani nilizifuata vile alikuwa anasema, na nashukuru Mungu pia kila kitu imekuwa vizuri.
Kiwango kizuri dhidi ya timu nzuri kweli kweli. Una rate vipi performance yako?
Unajua siwezi jua hapo, cause ukicheza huwezi jua, but nashukuru Mungu kwa kila kitu. Kama nimecheza vizuri pia naomba Mungu niendelee kucheza hivyo hivyo.
What is behind this? Nini ipo nyuma ya performance yako?
I think it's dedication and simply following instructions on what I'm supposed to do in the pitch. And also, majorly, I really thank God for everything. Honestly, I really thank God.
Unawaambia nini wananchi? Wametazama mchezo mzuri lakini wameandika comments nzuri kwenye mitandao ya kijamii kuhusu performance nzuri ya Duke Abuya.
Yeah. Nashukuru sana kwa wananchi. Pia muendelee kutusupport hivyo, kila kitu itakuwa vizuri.
Kwenye mechi ya leo umepata nini? What did you gain in the match?
Unajua pia kucheza na wachezaji wenye wako viwango za juu pia si ngumu sana, unaingiana nao pia unawasaidia. Nashukuru pia juu wachezaji wako karibu yangu pia ni wachezaji wanajua kucheza mpira, sasa inakuwa rahisi sana.
Mechi ya leo imekupa kitu kama Duke Abuya binafsi?
Bado ndo tunaanza.
Bado ndo tunaanza.
Yeah.
Unadhani you have more to give to wananchi?
Yeah, I think so. I think so. I have a lot of more to offer. Yeah, if all goes well, I really have a lot to offer.
I wish all the best.
Thank you, thank you.
Asante kubwa, kazi ya kiume imefanywa na wanaume, na huyu hapa nahodha msaidizi Dickson Job mara baada ya kumalizika kwa mchezo dhidi ya FC Augsburg. Mambo vipi mwanangu?
Poa poa ndio.
Hongera kwa performance nzuri.
Asante sana ndio.
Bila shaka mchezo wa leo kuna kitu mmepata nyinyi kama wachezaji.
Ya, sana sana kwa sababu kwanza kikubwa wao kipimo chao ni kikubwa zaidi kwetu, lakini tumepata mchezo mzuri katika mchezo wa leo na tumeona ni wapi tulipofikia, kwa sababu toka tumeanza maandalizi ni kama tuna wiki.
Kitu gani tuelezee?
Kwa hiyo hiki ni kipimo kizuri na kipimo sahihi kwetu, kwa sababu tumekutana na timu yenye level ya mwisho kabisa, top top level. Kwa hiyo ni kitu kizuri na tumejipima na tumeona ni wapi tulipofikia. Sasa ina maana tunarudi katika maandalizi tena siku mbili tatu kwa ajili pia ya kujiandaa na mchezo unaokuja ambao naamini tutacheza katika uwanja huu. Kwa hiyo nachoamini kwamba kuna sehemu tutakuwa tumefikia hata katika mchezo unaokuja tutafanya vizuri zaidi.
Ulikuwepo kwenye timu ya msimu uliopita, upo katika timu ya msimu huu. Bila shaka kuna mabadiliko makubwa kweli kweli. Niambie, umeshuhudia kitu gani kimeongezeka kwenye timu yetu?
Kikubwa kuna ushindani wa nafasi na kila mtu anapambana, anataka kuonyesha kile kilichokuwa bora ili aweze kuingia kwenye first 11. Sasa hiyo katika timu yoyote ambayo inahitaji mafanikio ni kitu kizuri, kwa sababu tuna wachezaji wote wenye quality nzuri. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni wakati wetu kuweza kupambana katika kila mchezo wa kirafiki ili kuweza kumuonyesha mwalimu kile ambacho tunacho na kuweza kupata first 11 yake.
Augsburg wamecheza vizuri siku ya leo kama ambavyo Yanga imecheza, kubadilishana nafasi katika kushambulia. Kucheza na timu kubwa kama hii na tukiona tunafika golini, tunapata goli, hii inatafsiri nini kwetu sisi?
Hiyo ni kitu kizuri. Unajua katika mpira siku zote hakuna kitu kigumu kama kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kama tunacheza na timu yenye quality kubwa kama hawa, alafu tunaweza kucheza na kufika na kuweza kutengeneza nafasi, basi ni kitu kizuri, na hata mwalimu pia anaona kile ambacho anakileta kwetu, basi kinaweza kupokelewa vizuri na kukifanyia kazi. Kwa hiyo hiko ni kitu kikubwa nachoamini sasa tutapoenda kukutana na watu wenye quality size yetu au size ya chini, na maana tunaweza tukatengeneza nafasi nyingi sana na tunaweza tukazitumia.
Job, tueleze, hiki kilikuwa kipimo sahihi kwetu sisi?
Ya, mimi naamini kilikuwa kipimo sahihi na ndio maana viongozi wetu waliweza kuitafuta hii mechi, kwa sababu ukiangalia kwa hii ndio mechi ya kwanza kabisa toka tumeanza kuingia pre-season, hii ndio mechi ya kwanza tunacheza. Kwa hiyo nachoamini tumeenda kucheza na watu wenye quality kubwa sana. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwetu na kuona kile ambacho tumekiandaa.
Neno kwa wananchi ambao waliamini tutafanya vizuri, tumeonyesha kiwango kikubwa leo.
Kikubwa waendelee kutusupport vijana wao, kwa sababu ndo kwanza tumeanza na ndo mchezo wa kwanza huu.
Tunachoamini kuna mazuri mengi yanakuja mbele, kikubwa waendelee kusupport. Tunaamini msimu huu tutawafurahisha na tutafanya vizuri zaidi ya misimu ya nyuma.
Mambo vipi mwananchi? Nazungumza na kocha wa Augsburg. Yeye ana lipi la kuzungumza mara baada ya kushinda dhidi ya Young Africans leo hii? Coach, congratulations for the win.
Thank you very much.
How do you explain the game?
Yeah, I think first half we played decent 45 minutes where I think we took the game under control, scored a goal, 1-0 up. I was okay satisfied with first half. Second half was for me not the best half we have played. We made 11 changes and we couldn't control the game. And I think the Young Africans played a good second half. They actually put us under pressure and had some chances at the end, maybe even to get a equalizer.
Did you expect to have the style of play of in this today's match against Young Africans?
Yeah, let me say like this, our focus was on ourselves, how we could take the next step. And I think in the first half we took control of it. Second half, I didn't think we find the right solution, although we scored a goal and were 2-0 up. But as a team, we didn't play that well in second half.
So how do you rate the performance of Young Africans today?
Yeah, I think they played a good. They have some strong individual players who have some skills. They are quick guys, they are speedy guys, and they scored a nice goal with a header. So a great team, and it was a good experience for us to play against them.
We are now exchanging the fans. Augsburg has got a lot of fans here in Africa. Also, Young Africans, I think they have got a lot of fans in Germany. How do you explain this kind of situation?
Yeah, I think it's nice. I think for us to join in South Africa, have opportunity to be here, to meet some of our great fans, give them so hopefully some good games, and it's always nice to have fans around in the world.
I wish all the best.
Thank you very much.
Thank you. Na huyu ndio ambayo mwalimu wa Augsburg akizungumza kiwango kizuri ambacho kimeonyeshwa, akikiri kuwa Yanga imecheza mchezo mzuri siku ya leo na imefunga goli zuri la heda, kwa maana akimaanisha mchezo ambao umechezeka ukiwa na movement ya mpira, kwa maana imetengenezwa nafasi na ikatumika nafasi hii ambayo imepatia Yanga goli moja. Akizungumza pia kuhusu kiwango kizuri ambacho amekionyesha Yanga, hajaridhika na kiwango kizuri, hajaridhika na kiwango ambacho ameonyesha timu yake kwa kipindi cha pili. Anawapongeza Yanga kwa kucheza vizuri second half, lakini anasema kile ambacho walikitaka siku ya leo sio matokeo sana, bado wanaendelea kufocus na kile ambacho wanaamini wanakitafuta kuelekea kuendeleza msimu unaoanza wa ligi kuu ya Ujerumani. Kikubwa anasisitiza kuwa amecheza na timu nzuri kweli kweli ambayo ni Young Africans. Master Gamondi, congratulations for a good play, congratulations for the commitment that the players showed today.
Thank you very much. Asante sana. Me, I told the player the same. I congratulate them because we arrive in no good, very well position to play a game in this level, and a team who play in Bundesliga. But maybe the players put a lot of effort, no, in the tactical side, in the physical side, even if they are not ready to play, not even 45 minutes. But very, very happy, very proud. I think we show the gap between European football and African football is not too big like before, no? And let me tell you something, like I said before. Maybe for me it was more easy to park the bus in back and put 5 defenders, 3 central midfield, and try to make to pass the time. But we play face to face. In the first half, we play with the ideal 11 from them. They created 3-4 chances, especially in corners, eh? And we created 2-3 chances as well. We should score in first half as well. And second half, I think we dominated more. Eh? We created chances, we dominated, we played very well. And we starting to put the new signing, what is as well is difficult to them to come in a system, but really I'm very grateful for what the effort. I think not only Wananchi, all Tanzania must be proud to see this performance. No one like to lose the game, no one. But this in the moment, for me, it's not the most important. Even we should draw. The last ball, the Dube, is almost goal. But nothing changed. Nothing changed. I think we are in the right way. We need to continue to hard work. We have a lot of room to improvement, especially in the fitness level, in the tactical side, to incorporate the new players. But I'm very satisfied.
As Augsburg started their preseason earlier than us, but I think you got something today in the match. What did you gain as a coach in today's match?
I think it's always the player believe in my style, believe in my work. They receive the message because I told we are inferior in capacity and physically, especially European team like German team. They running a lot, they making the space, they are fast, they are taller. In the first half, I was fear for the corner because they are taller, with Sugar Boy, Yao, Kibabage, all small player like Luke Barcelona. But they did very well. They put effort, they play for the jersey, they play for the log, and they apply. And this is the most important. Last season, we did a great season because they apply, they put effort, they sacrifice. And for that, I think we need to be proud of them. All the credit is for the players.
Thank you, and I wish you all the best.
Thank you very much. See you.
Thank you.